Maeneo matano kaunti ya Kirinyaga wanalalamikia kile wanachosema ni wachuuzi kuingilia sekta ya majani chai na kuwanunulia wakulima zao hilo kwa bei ya chini mno. Wakulima wameonywa dhidi ya kuhadaiwa na wachuuzi hao na badala yake wanafaa wawasilishe majani chai yao viwandani. Kulingana na mwanachama wa bodi ya chai Midhamo Suzana, wachuuzi wananunua chai kutoka kwa wakulima kwa shilingi 25 kwa kilo, ilhali chai iliyowasilishwa viwandani inanunuliwa kwa shilingi 50 kwa kilo.
Tumekutana na mheshimiwa wetu Gitari, alikuwa ametuita tumwambie vile tunaendelea na ukulima wa majani chai, kwa sababu kuna mkutano utakuwa umeitwa conference kule Kericho na Deputy President, na tumeongea mambo mingi ambao bwana mheshimiwa amesema ataenda kuhakikisha ya kwamba yametimiza.
There is one character called Jeru. Jeru whatever factory. He has introduced hawking of tea from Kirinyaga, buying tea from farmers, and as an agent called Makothe. Makothe also comes from Embu. And we know they have been restricted in other counties from coming, from hawking. What they are doing, they are buying that tea at 25 shillings. And we have been informed by the directors and the chairman that hakuna factory hata moja, the last bonus, haikulipa 50 shillings. So they are stealing 25 shillings from our people. Going to the CS in charge of energy, CS Chirchir, because we are looking for answers. There is no way a government parastatal like Kenya Power, KPLC, can stay